Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha usogezea updates zote kaza mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana na mipata yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno andiko subscribe, pia unaweza kutana notification kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zimezua mijadala na kutrend na kuzua gumzo kubwa sana. Lakini baada ya madada za Tanzania Sweetheart, hapa namzungumzia Wema Abraham Sepetu bana, siku ya jana kumwenzi bwana mkubwa Steven Charles Kanumba. Ifahamike kwamba siku ya jana ilikuwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 4 mwaka huu 2024. Ifahamike kwamba kila tarehe 7 ya mwezi wa 4 watu wamekuwa wakiazimisha kumbukumbu ya bwana mkubwa Steven Kanumba, kwa maana kwamba ni legend wa masuala ya maigizo, kwa maana kwamba Bongo Movie, kwa maana Steven Charles Kanumba kiukweli ni msanii ambaye amewaibua baadhi ya wasanii wengi sana ambao tunawafahamu hivi sasa, ikiwemo wakina Patrick Kanumba, ikiwemo Jennifer Kanumba na baadhi ya wasanii wengi sana, ikiwemo hata yeye mwenyewe mwanadada the Tanzania Sweetheart. Hapa namzungumzia Wema Abraham Sepetu bana, alijulikana sana baada ya kuwa karibu na bwana mkubwa Steven Charles Kanumba ambaye ni marehemu hivi sasa, na siku ya jana ilikuwa ni siku ya kumbukumbu yake bana, ya kifo chake bwana mkubwa Steven Charles Kanumba. Ifahamike kwamba Steven Charles Kanumba bana na mwanadada Wema Abraham Sepetu kipindi fulani hivi wakati Steven Charles Kanumba bado mzima walikuwa na mahusiano mwanadada Wema Abraham Sepetu, na kulikuwa na rumors ya kwamba Wema Abraham Sepetu bana aliwahi kutoa mimba ya bwana mkubwa Steven Charles Kanumba wakati amempatia ujauzito kipindi hicho, na sio mtoto mmoja. Inaripotiwa na kueleza kwamba ni mimba mbili ambazo alizitoa mwanadada Wema Abraham Sepetu za Tanzania Sweetheart ya bwana mkubwa Steven Charles Kanumba ambaye ni marehemu, na kusema kwamba tokea hapo mwanadada Wema Abraham Sepetu atoe hizo mimba za bwana mkubwa Steven Charles Kanumba, ilionekana kama vile Charles Kanumba alimpa laana mwanadada Wema Abraham Sepetu ya kwamba sidhani kama atakuja kupata mtoto tena kutokana na watoto wawili ambao alimpatia bwana mkubwa Steven Charles Kanumba aliwatoa, na lengo la kutoa ni masuala ya ujana ili aendelee kula ujana bwana, ndio ambayo alipelekea kusababisha mwanadada Wema Abraham Sepetu aliona kwamba ni bora atoe mimba za bwana mkubwa Charles Kanumba ili aendelee kula ujana bwana. Kumbe alikuwa juu ya kwamba kile ambacho anafanya ni kosa bwana kwa bwana mkubwa Steven Charles Kanumba, na wengi kusema kwamba alipokea laana kutoka kwa bwana mkubwa Steven Charles Kanumba. Ni maneno ambayo alikuwa na trend sana kipindi cha nyuma. Sasa siku ya jana bwana, kuna moja interview ambayo amefanya The Tanzania Sweetheart, hapa anamzungumzia Wema Abraham Sepetu bwana, ameweka wazi dhahiri shairi kusema kwamba anamkumbuka sana Steven Charles Kanumba. Tena kauli ambayo anaikumbuka ni ile ambayo alimwambia kwamba ametoa ujauzito wake na sidhani kama atapata tena ujauzito mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana. Kauli hiyo kiukweli inamuumiza sana mwanadada Wema Abraham Sepetu kila anapoikumbuka, na huenda ikawa labda ndio sababu ambayo imepelekea yeye kutoendelea kupata ujauzito mpaka muda huu. Amekuwa akiteseka sana swala zima la kupata ujauzito. Kiukweli anamkumbuka na kusema kwamba anamwombea Mungu huko aliko alale mahali pema. Kwa hiyo kauli hii ambayo ameitoa mwanadada Wema Abraham Sepetu imeonyesha dhahiri ya kwamba anajutia kile ambacho alikuwa amekifanya kwa mkubwa Steven Charles Kanumba, na ndio maana imekuwa kama vile laana ambayo ameipata kutoka kwa Steven Charles Kanumba mpaka muda huu amekuwa akiteseka sana bila kuwa na mtoto. Na amesema kwamba siku ya jana ni kwamba ni siku yake Steven Charles Kanumba, maana kwamba ni siku ambayo inakumbuka kifo chake na anamwenzi kwa mambo mengi sana, amemiss vitu vingi kutoka kwa Steven Charles Kanumba, na kusema kwamba kwa kile ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii juu ya yale ambayo yanazungumzwa, kusema kwamba mimi nimepata laana kutoka kwa Steven Charles Kanumba baada ya kumbebea ujauzito afu niliutoa. Hili swala ni kweli kwa sababu yeye mwenyewe Steven Charles Kanumba alisha kuniambia juu ya swala la ujauzito wake, na nimekuwa ni mtu ambaye kila siku nikienda kwenye kaburi lake kwenda kumlilia na kumuomba kwa haya yote ambayo ametokea, basi angenisamehe ili mimi niweze kupata mtoto. Kiukweli nimekuwa nikihangaika sana juu ya swala la kupata mtoto, na sasa hivi umri wangu unakwenda sasa, nakaribia miaka 35 lakini sina mtoto. Kwa hiyo huenda ikafika menopause alafu nikakosa kabisa kupata mtoto, na tukio ambalo sitamani hata kulisikia. Natamani sana nipate at least hata mtoto mmoja ambaye na mimi naye niitwe mama. Ni kitu ambacho natamani sana. Nimekuwa nikizungumzwa sana kwa kijamii kutoka swala zima la kusema vibaya, kwa maana kwamba nilikuwa ni mtu ambaye na tamaa, lakini ukiachana hilo nimekuwa ni mtu ambaye nilikuwa naendekeza sana ujana. Sasa hivi sasa ujana unakuwa unanitesa kutokana na tayari ujana umeshaondoka. Sasa natamani kuwa na familia lakini inashindikana. Nimekuwa nikiteseka sana hata swala zima la kuhangaika kupata mtoto. Nimekuwa nikihangaika kwa wachungaji mbalimbali, nimekuwa nikihangaika kwa kutumia dawa za asili, lakini nimehangaika kwa madokta mbalimbali ili waweze kunisaidia juu ya tatizo langu, lakini imekuwa jitihada zikigonga mwamba. Lakini naamini iko siku tu Mungu atasikia kilio changu, lakini vile vile naendelea kumuomba Steven Charles Kanumba huko aliko ili aendelee kukunjua moyo wake mimi niweze kuzaa bwana. Huenda ikawa labda hii laana imetoka kweli mikononi kwake, na ndio maana nimekuwa nikiteseka muda mrefu bila kupata mtoto. Na Mara nyingi nilikuwa nimeenda kwa mama yake Charles Kanumba Steven na kumuomba msamaha mama kwa kile ambacho kimetokea, huenda ikawa labda akaniombea kwa mwanae na mimi tukazidisha maombi yetu mimi na yeye mama Steven Charles Kanumba ili niweze kujipatia mtoto, lakini jitihada bado zinaendelea kugonga mwamba, lakini naamini ya kwamba huko muda tu Mungu atashusha nuru na neema yake kwangu nitapata mtoto. Lakini yote kwa yote naendelea kumwombea Steven Charles Kanumba aendelee kupumzika salama, naendelea kumuomba azidi kukunjua moyo wake huko aliko ili mimi niweze kujipatia mtoto. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Wema Abraham Sepetu Tanzania Sweetheart kwa uchungu juu ya haya ambayo anapitia, kwa sababu amekuwa akisemwa sana kwa mitandao ya kijamii na kina Mange Kimambi, lakini vile vile amekuwa akisemwa na mwanadada Tunda ambaye amempola mume wake Whozu, kusema kwamba amekuwa ni mtu ambaye akiadaika na wanaume za watu, lakini vile vile amekuwa ni mtu ambaye akiadaikia watoto za watu ambao haujui uchungu wake. Kwa hiyo kiukweli pia ile inakuwa inamuuma sana, kumuumiza anaposikia watu wanamzungumzia juu ya yeye kukosa mtoto. Lakini vile vile kitu ambacho kinamuuma zaidi ni kwamba wasanii wenzie ambao wameanza nao katika swala zima la tasnia ya Bongo Movie bana, karibia wote wana watoto, ikiwemo dada Aunty Ezekiel ana mtoto wake, kina Wolper, wakina Irene Uwoya wote wana watoto, lakini yeye amekaa bila kuwa na mtoto. Kiukweli inamuuma sana kauli ambayo amezungumza mwanadada The Tanzania Sweetheart ambaye amezungumzia Wema Abraham Sepetu juu ya kile ambacho anapitia. Lakini kubwa zaidi ambayo nimekusogezea hapo mpenzi wa Bio Media kwamba inaonekana kwamba Wema Abraham Sepetu amekuwa na majuto sana baada ya kutoa mimba za bwana mkubwa Steven Charles Kanumba, na maana siku ya jana sio ya kumbukumbu ya marehemu Steven Charles Kanumba ameamua kuitumia siku hiyo na kuendelea kumuombea, kusema kwamba anamuomba akunjue nafsi yake huko alipo ili mwanadada Wema Abraham Sepetu aweze kujipatia mtoto. Amekuwa akiteseka sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii akisema vibaya, lakini vile vile umri unakuwa unakwenda sasa, anatakiwa kuwa na familia ili awe naye pia na mtoto hata mmoja tu. Ni tukio ambalo limewasikitisha baadhi ya mashabiki ambao wanafuatilia kazi za mwanadada Wema Abraham Sepetu na kusema kwamba na wao pia wanaendelea kuongeza maombi yao ili Wema Abraham Sepetu ajipatie mtoto bwana, kwa sababu amekuwa akiteseka sana, kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Unasema kwamba hiki ambacho amezungumza mwanadada Wema Abraham Sepetu ya kwamba amepokea laana kutoka kwa bwana mkubwa Steven Charles Kanumba kwa sababu alimbebea mimba zaidi ya mbili, lakini mimba zote hizo zilikuwa zimetoka, kwa maana kwamba yeye Wema alizitoa kwa sababu zake binafsi, na ndipo hapo ambapo bwana mkubwa Steven Charles Kanumba alimpa laana kumwambia kwamba hataweza kupata mtoto mwingine tena. Unasema kwamba ni kweli hiki ambacho amezungumza bwana mkubwa Steven Charles Kanumba, hii laana inaendelea kumtafuna mwanadada Wema Abraham Sepetu, au yeye tu Wema Abraham Sepetu na matatizo yake, kwa maana kwamba anashindwa kubeba ujauzito kwa sababu ambazo tofauti na hii ambayo alizungumza bwana mkubwa Steven Charles Kanumba katika swala zima la kumpa laana mwanadada Wema Abraham Sepetu ili asijipatie mtoto. Drop your comment hapo chini, tukutane next video. I hope you enjoy mambo mafikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwambie ni kazi ambazo ziko na trend hapa Bio Media. Mwisho naomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza na subscribe, pia za notification kubonyeza alama ya kengele itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana ulikuwa nami mwanzo mpaka tumefikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update. Ciao.